Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, mwanamke mmoja katika eneo la Kaptuktuk, kaunti ya Uasin Gishu, sasa anaitaka serikali kumchukulia hatua chifu wa eneo la Kaptuktuk Simon Kipkorir kwa madai ya kuitapeli familia hiyo ardhi yao kwa ushirikiano na shemeji wa mwanamke huyo. Hata hivyo, chifu huyo amekanusha madai hayo. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Baada ya kufunga pingu za maisha miaka 23 iliyopita, Elizabeth Chebet Korir aliamini fika wangeishi na mumewe raha mstarehe. Lakini kifo cha mumewe Simon Mosonik kilikatiza ghafla furaha yao.
Tulikuwa tunajiweza, lakini vitu yetu yote iliharibiwa. Mnunuzi alikuja akabomoa nyumba saa 12 asubuhi kama chai iko kwa moto, hata watoto wakapotea tu, wakwenda tena shule, kila kitu mpaka hata ID sina.
Kilichofuatia ni madai ya shemeji yake Josephine Korir kwa ushirikiano na chifu wa eneo la Kaptuktuk kudaiwa kuwafilisi jasho lao.
Huyo mama ananipigia simu ananiambia ati utanifanyia nini? Utanifanyia nini mimi? Mimi niko na milioni 4. Mimi ni Mrs. Sang na mimi ni Mandaka. Utanifanyia nini? Wewe ujihurumie na hiyo masikini yako na shilingi 2 yako hiyo yenye uko naye.
Kiasi cha kuuza shamba lao ekari 3 pamoja na kaburi la mumewe na watoto wake wawili.
Kwa hiyo shamba na siwezi enda hata kama ni point moja itanitosha. Nikaambia hata mnisaidie tu kaburi peke yake. Tandaze na nijenge nyumba hapo na niishi na watoto wangu. Mnunuzi sasa ndio alikuja akachukua matresi yangu akaenda akachomea hapo kwa kaburi.
Akachoma matresi.
Alichoma, alienda akachomea kwa kaburi ya mzee wangu.
Nilikuwa form 2, ningekuwa nimemaliza form 4. Sasa vile niliacha shule nikaona ni yani life imekuwa ngumu sana.
Elizabeth ambaye ana watoto 9 baada ya wawili kufariki kutokana na taabu, anadai walilazimika kuwaombaomba.
Nalala na watoto wetu hapo yote chini. Alafu kijana analala hapo nje na hiyo hema hiyo. So naomba tu serikali huwa wanisaidie tu, wanirudishe tu kwa mji wangu, mahali mzee wangu tu alilalishwa.
Na sisi nashangaa kwa mtu ile na choma ni kaburi, si ni sambi? Hiyo ni sambi kabisa. Kwa sisi Kalenjin hawezi kuchoma kukarabia hata bali ya kaburi. Hiyo ni sambi sana.
Chifu wa eneo la Kaptuktuk Simon Kipkorir pamoja na Josephine Sawe wanaodaiwa kumtapeli Elizabeth wamejitenga na madai haya na kudai kwamba walimfidia Elizabeth shilingi 20,000.
Wakaongea naye wakakubaliana, akapewa 20,000 ya kusaidia kuhama. After that, sasa anageuka, hajasaidiwa, hajafanyiwa chochote, hata sisi tunashangaa.
Hiki ni moja tu ya visa vinavyoonyesha changamoto ya mirathi mtu anapofariki na kuiachia mengi familia. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi, katika kijiji cha Kaptuktuk,